Bwana Design kama story ya Alikiba inaendelea kutrendi sana kwenye social media, hasa kule Instagram. Watu wanaongea maneno tofauti tofauti kuhusiana na Alikiba kuweza kuachana na meneja wake wa zamani ambaye ni Seven Mosha, ambaye meneja huyu amekaa naye kwa kipindi cha miaka 8. Design kama Alikiba bwana, watu wameweza kuongea mambo mengi sana kwamba Design kama amezingua, na sasa hivi kuna story ambayo inamuhusu yeye Alikiba pamoja na meneja wake mpya. Sasa ndo kitu ambacho mimi kimenifanya nije hapa hivi, alafu zeni tuongee mawili matatu. Kazi yangu mimi ni kukusogezea zile zote ambazo zimeonekana kutrendi sana na kuvuma hasa kwenye social networks au kwenye social media, hasa kule Instagram, au sio? Sasa bwana, kama nilivyokwisha kusema kwamba kuna design kama kuna ugomvi ambao unaendelea baina ya Alikiba pamoja na meneja wake wa zamani ambaye ni Seven Mosha, na sivyo kuna uvumi mwingi mwingi sana kwamba Seven Mosha bwana design kama kashaitema kabisa Rockstar, anaongelea hiyo rebo ambayo ipo chini ya Alikiba. Sasa design kama Seven Mosha sasa hivi hafanyi tena pale kazi. Sasa kuna maneno ambayo anasema kwamba Seven Mosha bwana design kama ameingia mgogoro mkubwa sana baada ya yeye kuweza kuacha kazi kutoka kwa Alikiba, na anadai kwamba kuna malipo yake ambayo Alikiba bwana design anapaswa amlipe, lakini kama Alikiba design anapiga chenga. Na tunakumbuka kabisa kuna interview fulani hivi ambayo Alikiba bwana alishagawahi kufanyiwa na kauliziwa kuhusiana na hili swala linaloendelea kuvuma sana kwamba imekuwaje bwana, vipi bado anafanya kazi na Seven Mosha. Alikiba bwana aliweza kusema yes, yuko anafanya naye kazi, na huu uvumi ambao unaendelea kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Seven Mosha design kama wameshatemana na Alikiba. Alikiba bwana aliweza kukanusha huo uvumi na kusema kwamba Seven Mosha bado yuko naye, lakini kwa sasa hivi hafanyi tena kazi Rockstar, ila anafanya kazi kwenye miradi mingine ambazo ziko chini ya Alikiba, kwa sababu Alikiba bwana anasema kwamba pale kwenye nanili yake, kwenye vitu vyake ambavyo anavyo, sio tu Rockstar bali hata kuna vitu tofauti tofauti, biashara nyingi nyingi ambazo pia zinahitaji wasimamizi. Lakini pia akaongezea kwamba bwana yeye katika kampuni yake ana mameneja wanne. Kwa hiyo Seven Mosha bwana ni moja kati ya hao mameneja, na sio kitu wala si haoni kama kuna sababu yoyote wa Tanzania design kama kulalamika kwa sababu Seven Mosha amehamishiwa katika mradi mwingine. Hakuweza kutaja kwamba ni mradi wa aina gani, lakini alivyosema yeye kwamba design kama Seven Mosha katoka pale na ameingia katika mradi wa aina nyingine, au sio, ambao pia bado uko chini ya usimamizi wa Alikiba King Kiba. Sasa bwana, kuna story ambayo inaendelea kutrend sana kwamba design kama huyu manager mpya ambaye kaja au ambaye kwa sasa hivi anasimamia kazi zote za Rockstar, at the same time kazi zote ambazo atatoa Alikiba na hata anazotoa Alikiba promotion na vitu kama vile, huyu manager mpya ndo anaendelea kusimamia. Sasa kuna vitu ambavyo kuna story ambayo ilikuwa inaendelea kutrend sana kwamba design kama huyu manager mpya bwana, yeye yuko pale kwa ajili ya kumlinda Alikiba na sio swala zima la management kama wengi tunavyofikiria, kwa sababu kazi ya manager ni kumlinda, ni kulinda kazi pamoja na kutafuta promotion kwa msanii wako, au sio? Sasa huyu manager mpya yeye wanasema kwamba yupo kwa ajili ya hiyo kazi, at the same time yupo kwa ajili ya kumlinda Alikiba. Kama kuna story ambayo ilikuwa ina trend sana na sidhani sijui umeshasikia au la, kwamba Alikiba bwana design kama kwa sasa hivi ameshaachana na Bi Amina, na story ambayo sasa hivi inaendelea kutrend sana ni kwamba Bi Amina sasa hivi yuko zake nje ya nchi huko anafanya mishe zake na Alikiba yuko hapa Bongo. Sasa wanasema kwamba design kama Alikiba bwana kwa sasa hivi yuko katika mahusiano mengine. Sasa hayo mahusiano mengine ndo yamesababisha au huyo mwanamke ambaye anaye wanadai kwamba ni mwanamke mwenye hadhi fulani hivi, mwanamke ambaye ana mkwanja mrefu sana. Sasa ameamua kumchukulia Alikiba manager mwingine ambaye yule manager ana be controlled na huyo mwanamke, kwamba kwa kila kitu ambacho huyo manager atakuwa anakifanya kwa Alikiba King Kiba atakuwa anaelekezwa na yule mwanamke ambaye ni danga la Alikiba, kwa sababu anadai kwamba yule mwanamke ambaye ni danga la Alikiba design kama ana mume wake. Kwa hiyo Alikiba sasa hivi ni single boy, one man on the city, au sio? Anadai kwamba Alikiba bwana kwa sasa hivi hana mke. Sasa huyo danga ambaye anaye design ndo amemtafutia huyo meneja, na kuna timbuli timbuli ambalo Seven Mosha anasikia kafanyiwa design, akaona kabisa hapa kwamba kuna uongozi mpya unakuja, na akaamua bwana kubebesha mizigo zake, lakini bado hawajataka kutuweka wazi. Seven Mosha bado hajakiri mwenyewe kwamba je, ni kweli hafanyi kazi kwa Alikiba tena, yani hameneji tena.
Kazi zote za Alikiba. Aliweza kupigiwa simu lakini hakuweza kuongea kitu chochote kwamba nini ambacho sasa hivi kinaendelea, kwa sababu kuna kwenye mitandao ya kijamii huku kumechafuka. Stori za Alikiba pamoja na Seven Mosha ndo zimeonekana kutrendi sana, na kila mmoja anataka kujua kwamba je, ni kweli, kwa sababu Seven Mosha na Alikiba ni watu ambao wametoka mbali sana. Tunakumbuka kipindi kile Alikiba anaenda kutoa wimbo na Alakeli ambapo walikutanishwa na mataifa mengi sana, na Seven Mosha alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale. Kwa hiyo ndo siku ya kwanza na mara ya kwanza kuonana na Alikiba King Kiba, ambapo walielewana na kuingia katika mkataba wa kufanya kazi. Sasa wamefanya kazi kwa muda mrefu sana. Sasa design kama imekuwa ni kitu cha ajabu sana, maana story imekuwa ni ya kushtukiza kwamba King Kiba sasa hivi bwana ana manager mpya, na sababu ni nini ambayo imesababisha mpaka achane na Seven Mosha? Design kama bado haijaeleweka rasmi. Bwana, mimi kazi yangu ni kukusogezea tu kitu ambacho sasa hivi nataka nikusanue ni kwamba wawili hawa bado wote hawajakiri kwamba je, Seven Mosha bado yuko na Alikiba au Seven Mosha sasa hivi yuko anafanya kazi zake binafsi. Jinsi wote wanavyozidi kupigiwa simu ndivyo hivyo hivyo wanazidi kukanusha huo usemi, lakini design kama kabisa tunaweza tukahakikishiwa kwamba Alikiba sasa hivi bwana tayari ana manager mpya, kwa sababu hizo picha zinaendelea kutrendi sana, na Alikiba mwenyewe kakili hilo kwamba design kama sivyo ana manager mpya katika ambayo ana manage Rockstar na kazi zote za Alikiba. Lakini Seven Mosha yeye kashamishiwa katika miradi mingine ambazo anazo Alikiba. Sasa watu wanataka kujua bwana, hizo miradi ni zipi? Sababu Alikiba tu anasema kwamba kuna miradi, lakini wengi hawajui kwamba miradi hizo ni zipi, au amehamishiwa katika kitengo cha Mofaya. Watu wanataka kujua sana, lakini design kama imekuwa ni secret, imekuwa ni private, imekuwa ni siri yani. Mimi kazi yangu bwana ni kukusogezea tu. Hebu shusha comment yako. Unahisi kwamba Seven Mosha kaachana na Alikiba au bado wako naye? Na kama wako naye, nini ambacho anakifanya? Je, anapromote Mofaya au anapromote nini? Kazi ipi ambayo anaisimamia? Hebu shusha comment yako hapo chini alafu uweze kuongea. Lakini watu wengine wanasema kwamba bwana eti Alikiba ana miradi za kihivyo. Sasa ni mradi gani ambao Seven Mosha anasimamia? Je, na nini ambacho Seven Mosha kimemsababisha mpaka atoke kusimamia Rockstar na aenda akasimamia mradi mwingine wa King Kiba? Je, ni uzembe kazini au ni nini? Hebu shusha comment yako hapo chini, maana bado mambo yanaonekana ni kizungumkuti. Kila kitu hakitaki kuwekwa wazi, lakini design kama wambea bwana watafekenyua, mwisho wa siku wataleta majibu, au sio? Mimi kazi yangu na kusogezea tu bwana. Shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nayo. E bwana, kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kwa mtu wa kwanza kupata zile zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether online every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.